Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sobibo Stars, leo ninakuletea stori nzuri yenye kusisimua na yenye kuvutia. Jina la stori hii inakwenda kwa jina la Connection ya Mama Yangu Mzazi au Nguvu ya Msamaha. Sehemu ya kwanza, mwanzo mtamu wa ndoa inayokuja. Stori hii inamhusu Asnati pamoja na mama yake na mpenzi wake aitwaye Jacob. Stori inaanza kama ifuatavyo. Jua la asubuhi linachomoza taratibu juu ya paa za nyumba za vyuo vikuu vya Dar es Salaam, likimulika chumba cha Asnati ambapo mwangaza laini uliingia kupitia pazia jepesi. Harufu ya chai ya rangi na chapati iliyokuwa ikiandaliwa jikoni ilijaza hewa, ikachanganyika na bashasha ya Asnati aliyekuwa akijitayarisha kwenda darasani. Lakini leo bashasha yake ilikuwa tofauti. Ilikuwa na mng'ao wa matumaini wa maisha yajayo na mpenzi wake wa dhati Jacob. Asnati, binti mrefu kiasi, mwenye macho meusi na tabasamu la kupendeza, alikuwa katika mwaka wake wa mwisho wa chuo akisomea usimamizi wa biashara. Akili yake ilikuwa imejazwa na ndoto, si tu kwa kupata shahada na kazi nzuri, bali zaidi ya yote kuanzisha familia na Jacob. Jacob, mwanaume mwerevu, mwenye tabasamu la kuvutia na sauti nyororo, alikuwa mpenzi wake wa moyo tangu mwaka wa kwanza wa chuo. Walikuwa wanandoa kamili machoni pa kila mtu. Walionekana kupendeza pamoja, walishiriki ndoto na walipendana kwa dhati isiyokuwa ya kificho. Jacob atanipigia simu leo, nina uhakika, Asnati alijisemea mwenyewe huku akimalizia kusokota nywele zake. Jacob naye alikuwa amemaliza masomo yake mwaka mmoja kabla na tayari alikuwa amepata kazi nzuri katika kampuni kubwa ya mawasiliano jijini. Mafanikio yake ya haraka yalimfurahisha sana Asnati na kumpa uhakika kuwa mustakabali wao ulikuwa salama. Walikuwa tayari wameanza kuzungumza juu ya mipango yao ya ndoa. Jacob alikuwa amemwambia Asnati mara nyingi jinsi anavyotamani kumwona akiwa mkewe na jinsi alivyopanga maisha yao yajayo kwa undani. Tutajenga nyumba yetu wenyewe, tutakuwa na watoto wawili na kutembea dunia nzima, Jacob alimuahidi Asnati. Aliamini kila neno. Baada ya chuo, maisha yao yalianza kuchukua mkondo mpya. Jacob alizidi kupanda ngazi kazini, mshahara wake ukiongezeka na heshima yake ikikua. Lakini kwa upande wa Asnati mambo yalikuwa tofauti kidogo. Licha ya elimu yake ya usimamizi wa biashara, Asnati alipata ugumu kupata kazi inayolingana na masomo yake. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu bila mafanikio, alifanya uamuzi ambao ulibadili kidogo mwelekeo wa maisha yake. Aliamua kujishughulisha na biashara ndogo ndogo ya saluni katika mtaa wao. Aliamini katika kujitegemea na kuanza kidogo, akitumaini kupanua biashara yake siku moja. Mama, najua hutafurahi, lakini nimeamua kufungua saluni yangu ndogo, Asnati alimwambia mama yake siku moja jioni, akijua vema jibu atakalolipata. Mama Asnati, mwanamke wa makamo lakini bado mrembo, aliyemzaa Asnati akiwa na umri mdogo, aliketi kwenye kochi akionekana waziwazi kutofurahishwa. Mama Asnati alikuwa amemgharamia Asnati masomo kwa tabu kubwa, akitumaini kumwona binti yake akifanya kazi kubwa ofisini, akiwa na cheo na heshima. Kwake kusoma usimamizi wa biashara kisha kwenda kufungua saluni kulikuwa ni kama kumwangusha. Asnati, kweli kabisa, nimekupambania usome biashara ili ukafungue saluni? Hiyo si ndiyo elimu niliyokupa? Mama Asnati alitamka kwa sauti ya kutoridhika akitikisa kichwa chake. Jacob amepata kazi nzuri ya heshima, we unaenda kufanya mambo ya nywele? Hata kama ni biashara, hiki sicho nilichokitarajia. Ni gharama ngapi nimeingia kukusomesha na matokeo yake ndiyo haya?
Maneno ya mama Asnati yalimuumiza Asnati, lakini alijaribu kueleza msimamo wake. Mama, najua una matarajio makubwa, lakini sasa hivi sijapata kazi ninayoitaka. Sitaki kukaa nyumbani tu. Saluni ni mwanzo, nitapanua na Jacob ameniahidi ataniunga mkono. Asnati alijibu kwa upole akijaribu kumtuliza mama yake. Licha ya kutokuridhika kwa mama Asnati, biashara ya saluni iliendelea. Jacob naye aliendelea kuwa mpenzi mwangalifu na makini, hakuwa akirudi mikono mitupu. Kila alipokuja kumtembelea Asnati mpenzi wake, hakusahau kumletea zawadi mama Asnati pia. Wakati mwingine ilikuwa ni kanga nzuri, mara nyingine keki tamu kutoka kwenye hoteli kubwa, au hata simu ya kisasa aliyoona itampendeza mama mkwe wake mtarajiwa. Mama, leo nimekuletea keki hii niliyoipitia dukani. Najua unaipenda, Jacob alisema kwa tabasamu la kupendeza siku moja, akimkabidhi mama Asnati boksi dogo lenye keki. Mama Asnati alipokea zawadi hiyo kwa bashasha isiyokuwa ya kawaida. Macho yake yaling'aa, alimwangalia Jacob. Alikuwa akipenda sana zawadi na Jacob alijua jinsi ya kumfurahisha. Alianza kulinganisha ukarimu wa Jacob na uhusiano wake wa sasa au wa zamani. Jacob alionekana kuwa na uwezo, mkarimu na mwenye heshima. Alikuwa tofauti na wanaume wengine aliyowahi kuwajua. Hapa mama Asnati anaanza kumfananisha Jacob mpenzi wa mwanaye na wanaume aliyokuwa nao kabla na baada ya kumzaa Asnati. Zawadi hizo zilikuwa zikifuatana na maneno matamu na tabasamu la Jacob lilianza kupenya moyoni mwa mama Asnati taratibu. Alianza kumuona Jacob si kama mpenzi wa binti yake, bali kama mwanaume mwenye mvuto wa pekee. Alijikuta akimfikiria mara nyingi zaidi na kutarajia ziara zake kwa shauku isiyokuwa ya kawaida, kulingana na hisia ya wivu mdogo ikianza kuchipua ndani yake. Kwa nini Asnati alimiliki mwanaume kama huyu wakati yeye Mama Asnati ambaye bado alijiona mchanga na mwenye mvuto hakuwa na mtu wa aina hiyo? Mbegu ya ajabu ya matamanio ilikuwa imeanza kupandwa ndani ya moyo wa mama Asnati. Je, nini kitafuata kwenye sehemu ya pili? Ikiwa hii ni sehemu ya kwanza imeishia hapa, mimi mwandaaji wako na msimulizi Agustino Bulegea, kaa tayari kwa siku nyingine kusikiliza ama kutazama video hii kwa hadithi inayofuata kwa sehemu ya pili. Asante.